Poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Dunia ina vitu vingi na vitu hivi mara nyingi huwaga vinawahusu wanadamu, lakini pia watu wengi wanatendewa vitu vibaya na watu pekee ambao wanatendewa ni wanadamu, kwa sababu tunafahamu kwamba siku zote Mwenyezi Mungu ametupa uhuru wa kuvitawala wanyama na wadudu wote duniani. Kwa hiyo ukiona unateseka, maana yake ni mipango michafu ya wanadamu. Wakati huu tupo mazingira ambayo naenda kukuonesha sio muda mrefu sana watu walionasa juu ya bati walikuwa wanaenda wapi? Tunaenda kupiga story na mtaalamu na ataenda kutuambia mengi tusiyojua. Shikamoo mzee wetu.
Marahaba, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa pole na kazi. Asante kwa kutufanyia hili, manake sio kila mtu anaweza kulifanya.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Nataka kufahamu hawa watu ambao wamenasa juu ya bati, ni kitu gani ambacho kimewafanya wanase? Mlikosana au ni utaratibu tu ambao umejiwekea kwamba kuna baadhi ya mazingira au kuna baadhi ya anga wakipita hizo hamna mtu anayeweza kutoboa?
Ni kweli kwa swali lako uliloniuliza. Watu hao walionasa kuna sehemu walikuwa wanaenda. Unajua kila mchawi ana uchawi wake. Sasa hao walikuwa wamepita sehemu ambao kwangu mimi kuna dawa na nguvu za mizimu. Walikosea njia, wakapita sehemu ambao kuna nguvu nzito sana, ndio maana wamenasa hapa kwangu. Na wamenasa watu 7. Wapo kwenye, nimewafungia kabisa kwenye chumba kile pale, nimewafungia watu 7.
Mtazamaji, kuna watu 7 ambao wamenasa. Kitu ambacho kimenishangaza, wapo uchi wa mnyama. Uzuri tutaenda kuona ili tuweze kuona dunia inaelekea wapi. Utawastiri vipi ili wasiweze kudhalilika na maungo yao ambayo wapo uchi wa mnyama?
Mimi ndo naona wapo uchi wa mnyama, ila wengine hawawezi wakaona. Na wapo 7, mwanamke mmoja huyo ambaye ndo mama ana miaka 42 na vijana hao ni 6. Umeona? Kwa hiyo mimi naona wapo uchi kabisa. Hao wapo kwenye chumba hicho wapo uchi kabisa. Ila wengine binadamu hao wa kawaida hawezi akaona kama wapo uchi kabisa mpaka nitoe vile vitu ambavyo nimeviweka mimi. Manake mimi nimewaona wakiwa uchi.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ina maana unachotaka kutuambia ni kwamba mlikosana au yaani kitu gani ambacho, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaishi maisha yake, kitu gani ambacho kimekufanya uweze kuwagandisha hapa?
Tujakosana wenyewe, kuna sehemu walikuwa wanaenda kuanga, umeona? Na nilivyowaangalia nimekuta wanne walikuwa wanaenda kuharibu biashara za watu. Hao wanne. Ila hawa wawili hawa walikuwa wanaenda kuua. Umenielewa? Huyu mmoja huyu yeye alikuwa anafundishwa tu kazi ya kuanga.
Hapo hapo, kwa tafsiri hiyo, kinga ulionayo wewe unaweza kumsaidia na mtu mwingine ikamkinga, labda kwenye mambo yake kama hivyo unavyosema biashara na nini. Yaani kinga ulionayo wewe ile kufanya pengine wanasishe hawa watu, pia unaweza ukawafanya watu wengine waweze kusaidika ukawapa kinga.
Kinga, swali uliloniuliza ni zuri. Kinga sio kila mtu anayekuja anapewa kinga tu. Umenielewa? Eti wewe umekuja, mzee naomba nisaidie kinga, hapana. Kuna namna ya kumsaidia mtu ili akabidhiwe kinga, nimpatie kinga imsaidie kwenye usalama wake yeye wa kimaisha na biashara zake. Umeona? Kinga hiyo hiyo nimsaidie, labda kuna watu wanamsumbua usiku wachawi, ndo nampatia kinga. Sio unakuja tu mzee naomba nisaidie nipate kinga. Hapana. Kuna taratibu inabidi ufuate ili upate hizo kinga. Umenielewa? Inategemeana na mtu. Amekujaje ili nimsaidie. Sio unakuja tu naomba nisaidie kinga. Huo sio utaratibu. Kuna watu wanasumbuliwa, biashara ziendi vizuri. Umeona? Wengine wanawangiwa usiku, wengine unakuta mtu ameamka asubuhi, haelewi, amechoka tu. Hajafanya kazi yoyote, ndo hao nawasaidia na watu tofauti tofauti. Ila kinga sitoi ovyo ovyo. Kama unavyojua wewe au watu wanavyojua kinga, tukienda sehemu unapata tu. Ndio.
Okay. Mtazamaji, nadhani kuna picha fulani hivi umeanza kupata. Nikuombe tena nipe chini ya miguu yako bandugu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo ili usiwe unapitwa. Tutaenda kuona misukule wenyewe ambao ameweza kuwatoa, lakini pia tunaendelea kupiga story ili uweze kujua vingi zaidi. Tunamalizia malizia ili twende tukaone hivi ambavyo ameweza hawa watu ambao wameenda kudhalilika wakati huu hapa. Mtaalamu, sijaelewa wewe ni kama nani? Mtu tukutafsiri vipi? Ni mganga, mtabibu wa tiba za asili labda kwa kutumia mitishamba, mpiga ramli, ni nani? Tukuelewe vipi? Lakini pia ujitambulishe na jina lako.
Mimi ni mganga, naitwa Tambi tambi, mganga tambi tambi. Ni mganga ambaye anatumia miti shamba, umeona. Ukiachana na miti shamba, mimi na kipawa ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu. Natumia miti shamba. Umenielewa? Na pia natumia nguvu. Hii
Mtazamaji anaweza kawa hakuoni mbele ya kamera, kwa hiyo samahani, uwe unamwangalia kwenye kamera ili ajue anaongea na nani.
ndio.
Yes, hicho kipawa kinakuwa kinafanya nini?
Ndio. Hicho kipawa ni nguvu ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Hicho kipawa.
Cha kufanya nini?
Kipawa hicho cha kugundua huyu mtu. Yaani mimi na uwezo wa kugundua kitu chochote. Hata wewe ulivyokuja hapa ukiniambia nikugundue wewe una nyota gani, umeona, au una mikosi gani, naweza nikagundua, lakini siwezi nikaongea mbele ya kamera kwa wewe umekuja na midude gani, una matatizo gani, siwezi nikaongea. Ila mimi hapa nakuona ni wewe mtu safi kabisa.
Kwenye upande wa mitishamba unatibu vipi kwa wale ambao wamerogwa au hata ambao wameumwa tu kulingana na mapenzi ya Muumba?
Kuna watu wanasumbuliwa, umenielewa, wanasumbuliwa na matatizo mengi. Umeona, mwingine unakuta ni hajapata mtoto ana miaka 10, umeona, au miaka 20, umeona, anahitaji kupata mtoto. Kuna mwingine ni mwanaume lakini anashindwa kumzalisha mwanamke ili apate mtoto awe na familia yake. Umeona, ni vitu ambavyo navitibu hivyo. Kuna mwingine ana matatizo, anaota ndoto za ajabu, kila akilala yeye ni ndoto za ajabu tu. Umeona, ni matatizo ambayo na yenyewe anachangia hayo ambayo mimi nayatatua. Kuna mwingine, yani ni mengi matatizo mengi ambayo nayatatua. Kwa sababu mimi na uwezo na Mwenyezi Mungu amenipa kipao cha uwezo. Kwa hiyo natatua mambo mengi sana.
Hivi samahani kama nitakwaza kwa swali hili. Mara ya mwisho tusifike huko. Unaamini katika Mwenyezi Mungu?
Ndio, naamini katika Mwenyezi Mungu.
Kwenye nini unaamini aliumba? Yaani unaamini kwenye utendaji wake? Unaamini let's say mtu labda akifa, akiumwa, unaamini ni mapenzi yaliyomleta duniani au ni nini? Unaamini amerogwa?
Kuna tofauti nyingi, umenielewa. Ameletwa duniani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anakufa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanakufa sio kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa matatizo ya kidunia, changamoto saizi, kurogana, umeona. Yaani kurogana, kuuana kwa mambo ya tofauti tofauti, unaweza ukalogwa wewe ukajikuta ndio hivyo hivyo unalogwa moja kwa moja unakuwa kichaa kabisa.
Nimeona pale kuna zawadi ya gari aina ya Benz, japo ni ndogo lakini nadhani bado ni gari kubwa. Na umetuambia ulipata zawadi kutoka kwa mchungaji fulani. Huyu mchungaji alikupa zawadi kwa maana ipi? Kwa sababu nadhani nyinyi mnakinzana kabisa.
Huyo mchungaji alinipa hiyo zawadi kwa maana naweza nikakudokeza kidogo tu, lakini siwezi nikakupa maana ya undani zaidi. Umenielewa? Huyo mchungaji alikuwa na shida na yeye. Japo ni yeye ana kanisa na dhehebu kubwa kabisa na ana waumini wengi. Umenielewa? Ila shida yake yeye, kuna watu waliomtembelea kwenye kanisa lake yeye walikuwa na matatizo ya, naweza nikasema walikuwa ni watu ambao ni wachawi walioshindikana. Wachawi unaojua walioshindikana.
Mtazamaji, nadhani unaelewa kitu gani ambacho wakati huu anazungumzia. Lakini pia nikuombe, kama ni mara yako ya kwanza na haujasubscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Tunaenda kupiga story na mtaalamu ili uweze kujua mengi usiyoyajua. Hii ni dunia ambayo pengine